Kama ni mfuatiliaji mzuri wa Wolves Sports Media, kuna siku niliweza kukujuza kuhusiana na usajili mpya wa kikosi cha Young Africans ambao unatajwa kumalizana kabisa kutokea kule nchini Kongo katika kikosi cha FC Lupopo, beki anayejulikana kwa jina la Chadrack Boka ambaye inaelezwa kuwa tayari anakuja kutua katika mitaa ya Jangwani kuchukua nafasi ya mkongomani mwenzake Joyce Lomalisa Mutambala ambaye inaelezwa kuwa ataachana na mabingwa hao watetezi wa nchini Tanzania ifikapo mwishoni mwa msimu huu. Sasa kuna mambo kidogo ya ajabu ambayo yameweza kusimuliwa kuhusiana na beki huyu yakihadithiwa na Watanzania ambao wanakipiga katika ligi kuu ya hapo nchini Kongo. Wachezaji hawa wawili ambao wameweza kumuelezea vizuri beki huyu Chadrack Boka anayetajwa kutua katika mitaa ya Jangwani ni Mtanzania Abdalla Shaibu almaarufu kama Ninja pamoja na aliyekuwa top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara, namzungumzia George Mpole. Kwa upande wa Abdalla Shaibu almaarufu kama Ninja ameweza kufunguka na kusema yafuatayo, nukuu: jamaa muda wote anapambana, unamuona kwenye maeneo mengi uwanjani, vitu vya pekee kwake nilivyoviona, ana maamuzi ya haraka, mfano akipandisha kusaidia mashambulizi, akijisahau kurudi kwa haraka kukaba. Endapo kama atafanikiwa kusaini Yanga itakuwa imepata beki anayewasaidia kuongeza nguvu safu ya mabeki. Ukiachana na ubora wake wa kupiga klosi, anajitolea kwa timu yake, maana wakati tumecheza nao muda wote alikuwa anapambana na ana uwezo wa kuwasababishia wapinzani wafanye makosa maeneo ambayo yanawapa faulo. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wa George Mpole ambaye anacheza naye timu moja, yeye ameweza kufunguka ya kuwa kikubwa alichokiona kwake ni nidhamu ya kazi kuanzia kwenye mazoezi hadi wakati wa mechi. Nukuu, nikimzungumzia uwanjani, kama kweli Yanga itamsajili itakuwa imepata beki ambaye ana uwezo wa kupiga klosi, kukaba na kushambulia. Jamaa ana nguvu na kasi. Nimeona hilo tukiwa tunafanya mazoezi binafsi na kuwa napata kipimo halisi kutoka kwake kabla ya kwenda kwenye mechi ya mashindano. Mwisho wa kunukuu. Bana, hiyo ni sehemu ya kile ambacho kiliweza kuzungumzwa na Watanzania wawili ambao waliweza kufanya mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa nchini kuzungumzia ingizo jipya la kikosi cha Young Africans Chadrack Boka, ubora alionao akiwa uwanjani. Hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo usisahau kusubscribe.